E bwana, hapa ni Mbagala rangi tatu, kitovu cha eneo la Mbagala ambako ni eneo ambalo lina mashabiki wengi wa klabu ya Simba kama maeneo mengine ya Dar es Salaam na taifa zima la Tanzania. Simba amekuja kuanikiza, amekuja kuchukua ubani wao kuelekea siku ya Jumapili dhidi ya Al Tripoli ya Libya. Tuache matokeo, tuache mchezo. Kuna taarifa inazizima kwamba yule winga tele za maestro Elia Mpanzu kwa sasa ni mnyama wa kutupwa. Hizi taarifa bigi zikoje? Je, ni kweli Mpanzu ametua au bado ni maneno tu?
Hizo taarifa zina ukweli kabisa na zimethibitishwa, yaani sio za longolongo. Elia Mpanzu tayari yuko ni mnyama na roho inamuuma kuchelewa hii mechi ya Jumapili, lakini dirisha dogo mapema sana, mikataba yote shaisha, kila kitu kimeshaisha kwa Elia Mpanzu. Kwa hiyo ni mnyama, na ninavyokuambia hata hiyo mechi ya Jumapili Elia Mpanzu atakuwepo jukwani kwa ajili ya kuangalia wenzake wanachokifanya. Kwa hiyo tutamuonesha kidogo, kuwaonesha wananchi kwamba Elia Mpanzu yupo, yani hakuna shaka juu ya hilo.
Amekula mkataba miaka mingapi labda?
Amechukua miaka miwili, amechukua miaka miwili ambayo imetulia kabisa na kila kitu kiko sawa, na ninachokwambia Elia Mpanzu mwenyewe ana furaha ajabu ya kusainiwa Simba. Ni kitu ambacho alikuwa anakililia muda, lakini kutokana na wakala wake alikuwa mara mpeleka huku mara huku, lakini mwisho wa siku ujue ukiwa na nia na kile kitu lazima ukitimize. Elia Mpanzu katimiza nia kuja kucheza Simba, na dirisha dogo tunakuwa tuko naye rasmi, na ndio mtu wa kwanza kutambulishwa kwenye dirisha dogo.
Kuna mwamba mmoja wa Yanga alikuwa ananiambia hawa washazoea, alikuja Manzoki mpaka kwenye mkutano na hakucheza Simba. Wanaamini pia Mpanzu mmeleta ni siasa tu, propaganda, mnataka kuchagiza mechi yenu Jumapili. Unawaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwamba Mpanzu ni kweli au ndio yale ya Manzoki?
Yani Simba mimi ninachosema katika usajili wako makini, na nikikwambia kwamba usajili wa Elia Mpanzu ushaisha, ujue umeisha. Ili ni kuamini kwamba wao tuko tofauti na sisi, na ndio maana wanahisi wao kama sisi. Ndio maana mpaka leo umesikia mgeni rasmi nani kwenye mchezaji kwenye mchezo wameenda kila sehemu kulalamika Kagoma Kagoma.
Wa Simba
Kwa hiyo wale kwa sababu hawako serious kwenye usajili na hawajui mambo ya kanuni za usajili, na ndio maana wanalazimisha mchezaji kwamba ni wa kwetu, wakati kwenye mikataba hakuna hivyo vitu vinavyokuja, kwa sababu huwezi kupewa license ya mchezaji kutoka kwenye klabu nyingine kuja klabu yako kama wewe ni sio mchezaji wako. Sasa imekuwaje Simba achukue? Kwa hiyo wao wanachukulia maongezi yale ya kwao kwamba ni Simba nao wako hivyo. Simba tushatoka huko. Simba tuliko kuwepo sasa hivi tunaenda yani kunyooka. Viongozi wako makini kwenye usajili. Nikikwambia Elia Mpanzu yuko, tunachosema ni kwamba Jumapili kila mtu atamuona Elia Mpanzu
na atacheza Simba, sio kumuona.
Simba.
Hayatokea la Manzoki, si ndio?
Hakuna iko kitu ya Manzoki, watu walishasema Manzoki alishasajiliwa na Simba, lakini kipindi anasajiliwa alienda kwanza kule, anakuja kule kapata majeraha, huwezi kuja kumchezesha tena, sijui umeelewa vizuri. Lakini yule pia alikataa nyuma mwiko moja kwa moja. Nyuma mwiko walimtaka, walimpata, wakasemaje?
Manzoki
Mimi siwezi kuja kucheza hapo, mimi nataka kucheza Simba. Kilichokuja klabu yake ikataka kumuuza Yanga, lakini yeye akakataa kwa sababu ya kuja klabu. Viongozi wa klabu yake, viongozi wa Simba wanaenda kumalizana, viongozi wamekula nyoya kwamba hawataki kufanya maongezi na Simba ikiwa mchezaji mwenyewe anaitaka Simba. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hii ndio Simba. Nataka tuwazilishie, hii ni Simba namba 6 Afrika, klabu namba 6 kwa ubora Afrika. Tuwazilishie Jumapili kwamba sisi ni klabu bora.
Watu wa Simba wanatamba kwamba mliwanyang'anya Fabrice Ngoma Airport, mmewanyang'anya Ngoma hapa hapa Dar es Salaam na mnawanyang'anya tena Elia Mpanzu. Simba mnaonea sana Yanga. Kwa nini?
Hawako makini kwenye usajili, propaganda nyingi. Ukitaka kuangalia sasa hivi Yanga, angalia anavyohangaika kufanya mazoezi, viwanja vya mazoezi anavyohangaika. Unajua sababu nini?
Kwa nini?
Kila kona anadaiwa, kwa hiyo kunakuwa na siasa. Sijui umeelewa vizuri. Mwangalia sasa hivi kaenda Azamu, Azamu wamemla nyoya. Sijui umeelewa. Usifikirie Yanga kuhamisha mchezo hapa kupeleka Zanzibar akapenda.
Kumbe hajapenda.
Kila kona anadaiwa, Azamu anamdai. Bwana hapa basi. Anaenda kutengeza deni jingine Zanzibar. Sijui umeelewa. Uwanja wa mazoezi hapo hapo nani hapo?
Kigamboni.
Kigamboni, Avic Town.
Kula nyoyo jamaa kakataa.
Avic Town hapo Yanga. Si tajiri pale tunasikia au sio kama tajiri pale?
Tajiri wapi pale? Mwekezaji kaeka anataka hela, hataki maneno. Wameshindwa. Mwishoni hapa akaenda kufanya mazoezi KMC. Ina maana kote huku tayari kishaharibu. Sasa siasa na mpira viendani. Tunachosema ni kwamba tujiandae katika mipira, tusijiandae kwenye siasa.
Tujiandae
kwenye mpira, tusijiandae kwenye siasa. Tustiki kwenye mpira wetu.
Sasa yule Elia Mpanzu ni mchezaji kutoka nchini DR Congo. Na tayari nyinyi Simba mna wachezaji 12 wa kigeni. Kabla yule Elia Mpanzu. Na wewe umeniambia Elia Mpanzu amesinya miaka miwili. Kanuni hairuhusu Simba kuwa na wachezaji 13 wa kigeni. Wewe unanithibitishaje mmesajili mchezaji? Maana yake unanithibitisha mmevunja kanuni au?
Ndio maana nikakwambia Elia Mpanzu dirisha dogo.
Hakuna mtu anatoka maana yake.
Dirisha dogo nimekwambia.
Kuna mtu anatoka ndani ya Simba maana yake.
Hilo ndio ukae nalo, dirisha dogo. Na ukumbuke tunaenda kwa sababu mashindano yetu sisi tunaenda kuendelea, sawa? Tunakuja kuongezewa usajili wa wachezaji wa kigeni. Kafu sio TFF.
Kienda makundi mnaongezewa lundo la wachezaji kigeni. Kwa hiyo anaingia anaanza kucheza
Kuna mchezaji atakuwa special kwenye mechi za kimataifa na kuna wachezaji watakuwa, nadhani tushafanyaga kina Kaata kama unakumbuka.
Skata alikuwa.
Kaata alikuja, alikuwa yuko kwenye nani, akampisha mwenzake akakaa. Hiyo ndio Simba. Sio tukurupuki. Maandalizi tunayoyaweka ni ya mbele, sio ya hapa sasa hivi. Ukiangalia hapa sasa hivi utasema kwamba Simba na wachezaji wengi kishakamilisha. Lakini sisi tunaweka malengo mbele. Tunachosema ni kwamba mbele hapo Elia Mpanzu anaingia moja kwa moja kafu, anapiga mpira.
Na sio kwamba watu wanavyosema oh, Lakred ataondolewa, kumbe sio kweli. Kumbe atabaki Lakred na atabaki pia Elia Mpanzu. Mtaamua nani acheze kimataifa nani acheze ndani, si ndivyo?
Yeah, hiyo ndio Simba sasa. Simba kwanza kanuni za Simba kumwacha mchezaji akiwa majeruhi hawezi. Ndio maana Kramu amesajiliwa. Nadhani hajaifanyia chochote Simba, lakini aliumia kwenye klabu ya Simba. Nadhani mnaona amehudumiwa na Simba mpaka yuko madhubuti hapo, akaambiwa sasa sikiliza, tutakutoa kwa mkopo. Sawa? Ili ujue kwamba hii ndio Simba. Ikuache wewe ukiwa kwenye matatizo. Nataka ikuache wewe ukiwa sehemu salama. Sijui umeelewa vizuri?
Wala vizuri.
Na ndio maana Ayubu pia yuko kwenye matibabu na anasimamiwa na Simba na anakula mshahara kama kawaida.
Moyo.
Ana anachokikosa Ayubu. Pamoja kwamba ni majeruhi. Sijui umeelewa vizuri? Hii ndio klabu. Na ndio maana kila mchezaji anaamua kuja kuichezea Simba kwa sababu ya kanuni za Simba na miongozo ya Simba. Kwamba sio unaumiwa unaambiwa bwana we tembea, hakuna iko kitu.
Kikosi cha kwanza Elia Mpanzu anaenda kumuondoa nani? Maana yake winga Joshua Mutale na mwana winga Balua hapa. Katikati yuko Aua, juu pale Ateba naona anaanza kuchukua nafasi. Hapa chini Bruno nani mnaye Debora Fernandez pembeni yake anapewa Mzamiru ama Kagoma. Kwa Elia Mpanzu unamuona ni mchezaji kukaa benchi, kama sio kukaa benchi unamuona nani ana nafasi upande gani anakwenda kuingia moja kwa moja?
Ujue ninachokwambia, ili klabu yako iwe kubwa na iwe bora zaidi, yatakiwa kila nafasi moja iwe na wachezaji watatu wanagombania. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mwalimu ana option yeye, aanze na nani amalize na nani. Sijui umeelewa vizuri? Lakini silaha zote unapewa. Unapoenda kwenye vita watakuwa na silaha zote za maangamizi. Sijui umeelewa vizuri? Hii silaha hii imeshindwa unatia silaha hii. Silaha hii imeshindwa unatia silaha hii. Mwisho wa siku unashinda vita. Kwa hiyo ndio maana ya Simba. Simba imechukua watu, kila sekta ina wachezaji watatu ambao wanagombania nafasi, inaleta ushindani, inaleta vita kwenye mchezo. Hiko ndio tunachokihitaji Simba, na ndio maana anakuja kuongeza. Sijui umeelewa? Anapokuja kuongeza, na maana tutapata wachezaji bora zaidi katika kugombania nafasi moja ya uchezaji.